Ndoa imekuwa ni taasisi ngumu sana kiasi ambacho sasa hivi watu wakioana wanapewa muda mchache sana wa kuishi, kiasi ambacho sasa hivi watu wanachumbiwa wakiwa kwenye ndoa. Yaani ukiolewa hakuna anayekukatia tamaa, ukioa hawakukatii tamaa, wanajua utaachika na utarudi sokoni, kwa sababu ndoa zimekuwa hazidumu. Ni kwa nini? Sababu haijulikani, ila kuna mambo madogo madogo sana ambayo watu wanayapuuza, wanabezi na mambo makubwa ambayo yale mambo hayana uhai wowote kwenye ndoa. Watu wanaegemea sana harusi, ukuta mtu anaweka nguvu nyingi sana kwenye harusi. Watu wanaangalia kipato, wakati yote hayo hayasimamishi ndoa. Matajiri ndoa zao zinavunjika, maskini ndoa zao zinavunjika. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia matajiri na maskini wote ndoa zinasumbua. Mambo madogo madogo watu wanayapuuza. Tubadili mifumo, tunaenda kuwa kama wenzetu wa nchi zilizoendelea muda si mrefu. Tubadilishe mifumo. Kwanza, furaha yako kwenye ndoa iwe ni furaha yako wewe na mwenza wako. Mambo ya kutamba kwamba umepata mke bomba, umepata mume bomba, yaishie ndani. Wewe na mumeo ndo mnajua utamu na furaha yenu. Furaha yenu iwe siri, bila shaka itasaidia ndoa kudumu kidogo, kwa sababu husda ipo. Kingine, wasikuelewe watu, wasijue humo ndani mnaishije, wasijue mna furaha au mna uchungu. Msishare na watu furaha yenu. Ndoa zimekuwa ngumu sana kwa sababu watu wamekuwa furaha zao wanashare. Husda zinaharibu mahusiano ya ndoa. Ndoa zimekuwa hazidumu, ndoa zimekuwa ni janga.